Na jana ndege iliondoka hapa kwenda Mumbai, lakini ilianza mji wa Delhi, toka Delhi kwenda Mumbai na kurudi hapa. Jana tumesafirisha wasafiri wa raia wa India ambao walikuwa hapa Tanzania, ambao walishindwa kuondoka kipindi kile wakati ugonjwa umeingia huu wa COVID-19. Kwa hiyo kurudi ilikuwa tutokee Mumbai kwa ajili ya kuleta Watanzania ambao pia na wao walishindwa kufika hapa baada ya ugonjwa kuingia. Na leo ndo wameingia Watanzania 249 kutoka India. Hawa Watanzania wamo wanafunzi, wamo wagonjwa ambao walikwenda kwa ajili ya matibabu, lakini wamo na wengine wafanyabiashara na wengine ambao walikuwa wamekwenda kutembelea ndugu na jamaa ambao kipindi kile hawakuweza kuja kutokana na ule ugonjwa ulipotokea. Na leo tumewaleta hapa mida ya saa 10 alfajiri wamefika hapa na wamefurahi. Nafikiri mmeongea nao na mmeona kwamba wamefurahia kurudi hapa Tanzania. Na kitu kikubwa ni kwamba tunataka kusema kwamba kuwepo kwa kampuni ya ndege Tanzania na kuimarika kwa kampuni ya ndege Tanzania kumewezesha watu wengi waweze kuona matunda. Na hii ndio sababu serikali iliamua kuimarisha hii kampuni ili iweze kutoa huduma kwa Watanzania na kwa watu wengine tofauti. Kwa hiyo tunafurahi kwamba Watanzania wenzetu tunaweza kwenda tukawachukua wakaweza kuja hapa. Na ndio maana ya kuwa na kampuni kubwa ya ndege ya nchi ambayo inaweza kuhimili kwa kila namna. Inaweza kutoa huduma katika wakati wote ambao ni mzuri, lakini hata wakati ambao kuna shida, kampuni ya ndege ambayo ni imara na ya Tanzania inaweza kutoa huduma kwa Watanzania na watu wengine pia. Kweli bado wako Watanzania wengine ambao wako India na wanapenda kuja hapa, na hizi safari sio kwamba ni safari ya mwisho, bado ziko safari nyingine ambazo tunakwenda kuwachukua Watanzania kuja hapa Tanzania ambao wameshindwa kupata usafiri kwenye kipindi hiki kigumu. Lakini sio Watanzania tu, tuna maombi ambayo yametoka nchi mbalimbali ambayo yamekuja hapa kwa ajili ya kuwasafirisha katika hizi nchi za jirani, na pindi itakapofika tutawaonyesha kwamba kampuni yenu inakwenda kufanya huduma na kutoa huduma hata kwa nchi zilizotuzunguka. Kwa hiyo ni kwamba tuna maombi kabisa mengi ambayo yamekuja ambao wanapenda kwamba twende kufanya hizo huduma. Na hii ndio inaonyesha kwamba namna kampuni inavyoaminika. Sasa hivi kampuni yetu inaaminika na mataifa mengine, inaaminika na nchi nyingine kwamba wanaweza kuitumia. Na hii ni kwa sababu ya uimarishaji ambao umefanywa na serikali. Na sisi kama kampuni na mimi kama Mtanzania napenda kumshukuru sana Rais wetu Magufuli, lakini pia kuwashukuru na serikali yake kwa namna ambavyo kuanzia wizara, mawaziri na wasaidizi wake wote, namna ambavyo wanatoa nguvu na kuimarisha na kuhakikisha kwamba kampuni hii inasonga mbele. Na sisi watumishi ambao tuko ndani ya hiyo kampuni, ambao sisi tunawatumikia Watanzania, ni watu wachache tu, lakini tumebeba dhamana ya kuitumikia hii nchi na kuwatumikia Watanzania kwa uzalendo. Tunahakikisha kwamba tufikie viwango vile vya makampuni duniani vinavyohitajika ili kampuni yetu iendelee kutambulika na kupendwa. Ni kama nilivyosema wakati uliopita kwamba tuna vyeti vya kiusalama ambavyo vinaturuhusu kufanya biashara katika anga lolote hapa duniani. Kwa hiyo ni kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma na kwa ajili ya kufanya safari nyingi. Labda niseme ugonjwa ulipoingia huu, safari za nje zote zilisimamishwa, lakini safari za ndani ziliendelea katika mikoa 11 ambayo tunaruka. Lakini tulichokifanya ni kwamba tulipunguza safari kipindi kile kuanzia mwezi wa 3, kwa sababu unafahamu kwamba watu walipunguza kusafiri, watu walipunguza shughuli mbalimbali, na watu wakawa wamejiwekea wigo wa kutosafiri ili kuweza kuepukana na maambukizi. Lakini baada ya serikali kusema kwamba maambukizi sasa yamepungua, watu waweze kujitoa kuenda kuweza kufanya nini? Kufanya biashara na shughuli mbalimbali. Ndo hapo sasa na sisi ya Tanzania tumeweza kuongeza safari. Kwa mfano tumeongeza, tulikuwa tumepunguza safari sana za Dodoma, sasa hivi tumeongeza, tutakwenda kila siku Dodoma. Tulikuwa tumepunguza safari za Mbeya, sasa hivi tunakwenda kila siku Mbeya. Tulikuwa tumepunguza safari za Mwanza, sasa hivi tunakwenda kila siku Mwanza na mara mbili, wakati mwingine mara tatu kwa siku. Tulikuwa tumepunguza safari za Bukoba, sasa hivi tumeongeza Bukoba, tunakwenda kila siku kwenda Bukoba. Tulikuwa tumepunguza safari nyingine za kwenda Kilimanjaro, lakini tumeongeza. Kwa hiyo tumeongeza kwa sababu tumeona kwamba uhitaji wa usafiri sasa hivi umekuwepo, kwa sababu watu kweli wameitikia, wameona kwamba ugonjwa umepungua na sasa wanaendelea kufanya nini? Kutuunga mkono na kusafiri. Na sisi tungependa kuambia Watanzania kwamba wasafiri na kulitumia kampuni ya Air Tanzania ambayo inatoa huduma nzuri na inatoa huduma ambazo zinakidhi viwango na mahitaji ya wateja Hapa kwetu Tanzania na nje ya Tanzania.
Gharama zikoje? Kuna unafuu wote wa gharama au gharama ni zile zile ambazo ni za kila mara?
Siku zote tumekuwa na gharama ambazo ni nafuu. Yaani tunasema gharama ambazo mlaji au mteja wetu anaweza kuzimudu. Na gharama zetu zimeangalia kabisa mahitaji na zimeangalia namna ambavyo ile vipato vya Tanzania namna vilivyo. Kwa hiyo gharama zetu kwa kweli yani zinawezekana. Mtu akipenda kusafiri zinawezekana kuweza kufanya nini? Kuweza kulipa. Lakini pia gharama tunazoziweka lazima ziendane na zile tunasema uendeshaji wa kampuni. Kwa sababu hatuwezi kuweka gharama ambazo ni ndogo alafu tukaanguka, na hatutaki kurudi kule nyuma tulipokuwa. Kwa hiyo gharama zetu zinawezekana kulipika, lakini wakati huo gharama zetu zinatuwezesha sisi tuweze kuendelea kufanya biashara na kuendelea kupanua njia mbalimbali.
Gharama za kuna punguzo lolote hususan kwa hawa maalum kwa ajili ya hawa ambao wanatoka nchi nyingine kuja huko, ama ni hizo hizo za kila mara?
Hapana, sasa hizi kwa sababu ni safari maalum. Mara nyingi safari maalum zinakuwa na gharama tofauti, unaona. Sasa gharama hizi za safari zetu za mara kwa mara ni tofauti na hizi. Lakini hata hizi ambazo zimewekwa ni gharama ambazo watu wanaweza kuzimudu kuja nazo. Na ndio maana unaona ndege yetu leo imekuja na watu 249. Na maana wasingekuwa na wewe zimudu hizo wasingeweza kuja. Lakini gharama zetu zinamudika kabisa, ni mtu anaweza kulipa na kuweza kunani.